Kwa hiyo maisha ya maono ni maisha muhimu sana kwenye maisha yetu ya kila siku. Maanake unavyoishi kila siku unatakiwa kuishi maisha ya maono. Hasa sisi ambao bado ni vijana. Sisi ambao bado ni vijana, ni muhimu sana kutambua maono yako yako sehemu gani, au kusudio lako liko sehemu gani, na ni namna gani unaweza kulitimiza. Asilimia kubwa ya sisi vijana tunaishi ishi tu, ila hatujui tunaishi kwa sababu ipi. Tunaishi bila kuwa na maono, tunaishi bila kuwa na malengo. Kwa hiyo hasa sisi vijana tunatakiwa kuishi kwa maono. Tunatakiwa kuwa na maono. Usipokuwa na maono sasa hivi kijana, maana yake sidhani kama uzeeni utakuwa na maono. Wakati wa kuwa na maono kwa vijana ni sasa. Vijana wenzangu, mnanielewa? Vijana, tupungiane mikono. Alafu jitafakari, una maono? Unajionaje au unajisikiaje? Kwa hiyo ni muhimu sana kuishi maisha ya maono, hasa kwa sisi vijana. Ni muhimu sana kwa sababu maisha yako yataweza utaweza kufanikiwa kwenye maisha yako pale ambapo utakuwa na maono. Kwa sababu usipokuwa na maono hakuna mahali utafika. Usipokuwa na maono hakuna mahali utafika. Kwa hiyo tutafute kujua maono yetu yako sehemu gani. Kabla bado hujajua maono yako yako sehemu gani, maono. Manake maono, unapokuwa una jambo fulani unataka ulitimize, linatokana na kusudi. Kwa hiyo tambua kujua kusudio lako liko mahali gani. Na kwenye hilo kusudio, je, unaona nini mbele yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Tunaelewana? Kwa hiyo pambana sana ujue kusudio lako liko sehemu gani. Na ukijua kusudio lako, tumika mahali hapo. Pambana namna yoyote ile uweze kufanikiwa, uweze kupiga hatua. Vijana wengi huwa tunakosea jambo moja. Vijana wengi huwa tunakosea jambo moja. Mtu akishajua kusudio lake lilipo, hasa anaanza kufanya lile kusudio lake kwa ulegevu sana. Yaani mtu amejua kabisa mimi ninaweza kutumika kwenye praise, mimi naweza kutumika kwenye vyombo, mimi naweza kufanya uinjilisti. Huwa tunatumika, yani huwa tunatumika kwa kujisikia. Unapojua kusudio lako, kusudio lako lilipo, pambana, ongeza bidii, usikae ukafanya kusudio lako kwa kizembe. Unakuta mtu mwingine ukimwambia twende tukaimbe, mpaka uanze kumbembeleza, mpaka uanze kumpigia simu kwamba amesahau kusudio lake lipo sehemu gani. Mtu mwenye kusudi, mtu anayejua kusudio lake liko sehemu gani, mtu wa namna hiyo halali wala halazimishwi kufanya. Kwa hiyo kama ukijua kuna sehemu unatambua kama hapa mimi naweza kufanya, alafu unafanya kwa kujisikia, jua kabisa wewe ni yani hautaweza kufanikiwa. Hautaweza kufanikiwa kabisa. Na wakati mwingine huwa tunahitaji hata kwenye zile huduma ambazo tunazo kwenye kusudio letu, tufanye hata kwa kupewa pesa. Yaani tufanye ndo ili tupewe pesa ndo ili tufanye. Hakuna. Unapotambua kusudio lako, tumika kwa bidii. Kwa sababu unapokuwa unafanya kusudio lako kwa kujisikia mpaka ubembelezwe, hautaweza kufanikiwa. Wanaofanikiwa ni wale wanaofanya kwa bidii, kwa kujituma, kwa kusimama. Mnanielewa watu wa Mungu, hasa vijana wenzangu? Hasa vijana wenzangu, mnanielewa? Tusimame kwenye kusudio letu na tupambane kweli kweli. Mtu aliyefanikiwa ni mtu ambaye alifanya kusudio lake kwa kujitolea.